Bana, tuendelee na goma letu. Sehemu ya kwanza tumeishia Osita akiwa pamoja na bebi wake Lolo wakafika kumtembelea kazini yake, wakakaribishwa vizuri tu, ila mwamba Akuna kumuona Osita akawa surprised, na ghafla tunamuona anamfurumusha ndani kwake na panga. Osita akawa amebahatika kuchomoka. Lolo kafika nyumbani, anamuuliza bebi wake, shida nini wewe na Akuna, kuna shida gani? Osita akamsimulia Lolo ilivyokuwa, kumbe ikamsimulia stori ya uongo. Upande wa pili huku ndio tunapata ukweli kutoka kwa Akuna mwenyewe, baada ya Chioma pia kumwomba amweleze kwa nini ana hasira vile na kazini yake. Akasimulia Akuna kuwa katika harakati za utafutaji alitoka Nigeria enzi hizo akaenda zake Senegal. Akiwa Senegal pale mambo yakawa magumu, vitu haviendi na nini. Akaona kabla hajatumia pesa yote mpaka ya akiba ambayo amekuwa akitunza kidogo kidogo, ni bora akatafuta chimbo jingine akaendelee kujitafuta huko. Ndio akatoka Senegal na kuelekea South Africa. Sasa alipofika South Africa, mwenyeji wake alikuwa ni Osita ambaye alimpokea akaanza kuishi naye katika geto lake dogo tu mjini Durban. Lakini Osita akawa amemwomba Akuna achangie kodi, yani watoe nusu kwa nusu. Lakini baadaye mwamba Akuna anakuja kugundua kumbe ile kodi ambayo Osita alimwambia ni nusu anachangia, kumbe ndiyo kodi nzima ya hilo geto. Kwa hiyo mwana alimwongopea. Uswahili wa Osita haukuishia hapo. Siku moja anakumbuka akamletea mchongo, akamwambia bwana, kuna mchongo hivi na vile, ni bonge moja la mchongo, kama tukitia hela tutapiga hela nyingi sana mwanangu, tunatoboa. Na Akuna na yeye kwa sababu alikuwa na njaa na kiu ya kufanikiwa, hakushuku chochote, akawa amechukua akiba yake yote aliyotoka nayo Senegal akampatia Osita ili watie kwenye huo mchongo waone mzee wanatoboa vipi. Kipindi hiko niliona kabisa mafanikio haya hapa, lakini cha ajabu Osita akapotea. Wiki mbili namtafuta Osita, hakurudi geto pale, na simu zake zote zikawa hazipatikani. Muda huo sina senti 5, sijui nakula nini na nipo nchi za watu. Haya, nimekaa kidogo, kodi ile ikawa imeisha pale katika kile chumba. Mwenye nyumba akanitimua, ikabidi niingie kitaa sasa, nikawa naishi kitaa. Nimekaa kitaa pale, ukatokea msala, polisi wakasomba vijana vijana wengi sana pale, na mimi mmojawapo. Nikatiwa jela miezi 7. Nimekaa jela ngumu kwelikweli. Kuna muda tulikuwa tunapigishwa msoto mpaka nahisi leo nakufa. Anaendelea kusimulia Akuna. Osita hakupatikana tena. Bahati nzuri kuna mama mmoja mwanasheria ambaye nilikuwaga namsafishia gadeni yake hapo Durban kipindi cha nyuma kidogo, akaniona ndio kuniuliza kulikoni bwana, mbona huku? Kwa hiyo nikakaa naye nikamwelezea pale ilivyokuwa kuwa hadi nadakwa na polisi, yani ni Mungu tu. Yule mama akanisaidia nikatoka jela na akanihifadhi kwake kama houseboy wake. Niliishi naye vizuri sana, baadaye nikawa kama kijana wake tu. Yule mama akaja akaugua, na alikuwa anaishi na mimi tu, hana familia. Basi akaugua sana, alipata stroke, akawa ajiwezi kwa lolote. Kwa hivyo mimi ndo nilimsaidia kumuogesha, kumsafisha, akijisaidia, kumlisha, kila kitu nilikuwa namsaidia mimi. Baadaye alikuja kufa yule mama, na kumbe mali zake wakati wa ugonjwa aliniandika mimi kama mrithi. Tatizo likaja ndugu zake sasa, ambao wakati anaumwa hawakujisumbua kabisa kumsaidia kwa lolote, ila kwenye mali wakajitokeza mzee, wakaleta mzozo sana pale, ukawa mgogoro mkubwa. Ikabidi mimi niuze navyoweza kuuza ili niweze kurudi nyumbani. Nimerudi hapa ndio nikaanza kupambana tena upya, ndio mpaka nakutana na wewe mke wangu Chioma. Kwa hiyo toka kipindi hiko sikuwahi kumuona Osita tena, na alinitapeli pesa yangu nyingi sana ambayo nilitafuta kwa taabu nchini Senegal. Pole mume wangu, hukuwahi kunisimulia hiki kisa, lakini msamehe tu, mwachie Mungu, maana hata ukisema akulipe hana cha kukulipa Osita. Kaka yangu yule navyomjua hana lolote, anaishi kama ndege, leo apartment hii, kesho apartment ile. Siwezi kumsamehe Osita, siwezi kumsamehe, maana sio pesa tu kafanya nimekaa jela miezi 7, nimeteseka miezi 7, siwezi kumsamehe Osita. Turudi kijijini kule kwa wale wazee kina Amunike pamoja na Obioso, wao wanaendelea kupambana kumharibia mwamba Akuna, ikiwezekana wamuue kabisa. Kwa hiyo Obioso siku hiyo akaona hata haiwezekani, kwa nini nimshindwe huyu? Akarudi tena kilingeni mwanaume akiwa mwenyewe tu, akajaribu kumuita Hakuna.
Hakuna, ili taswira yake itokee pale ammalize kichawi. Basi ameita ita ita na wewe, ita ita na wewe. Mara zikatokea nguvu za ajabu kwenye kile kioo, zikamchapa Obioso akapoteza maisha pale pale. Sio kila mtu ni wa kuparamia mzee. Mwenziwe Amunike kupata ile taarifa ilimuuma sana. Obioso kufa ilimuuma sana. Hatujawahi kumshindwa mtu katika hiki kijiji. Huyu Hakuna ndio wa kwanza. Anatumia nini huyu? Hebu acha nichunguze kwanza, nitajua tu kabla sijalipa kisasi. Acha nimchunguze huyu kijana. Chioma akaenda kumpa pole kazini yake Osita, maana hakuonana naye tena toka siku ile ambapo lilitokea lile valangati na nini, mtu akafukuzwa na panga. Kwa hiyo amefika pale akawa amemsimulia pia juu ya ndoto ambazo amekuwa akizipata na changamoto za hapa na pale katika ndoa yake. Alikuwa huru Chioma kumsimulia Osita kila kitu, akijua ni ndugu yake, hana shida. Kumbe Osita sio mtu wa kumwambia mambo yako. Akiisha kujua vizuri tu anatumia huo huo udhaifu wako kutaka kufaidika na wewe. Yaani amekaa kitapeli tapeli sana Osita. Hana kazi mjini ya kueleweka, kazi yake ndo hizo kutapeli tapeli watu. Ndio maana amekuwa ni mtu wa kukimbia kimbia tu, leo huku kesho kule. Hapo penyewe kakimbia msala wa mauaji. Kuna washikaji zake wawili alisomaga nao, aliwapa mchongo kama alivyompa tu Hakuna. Baadaye wametia pesa zao kama milioni 7, mwamba akawatapeli. Ikabidi waanze kumdai kimabavu sasa, ikawa ni vita. Ndio Osita kuwalia timing akawa amewashuti wakafa bwana. Ndio kilichomkimbiza Abuja, akakimbilia Lagos mpaka kukutana na Chioma. Sasa Chioma alivyomsimulia tu inshu ya ndoto, jamaa akaanza kumjaza chuki. Dada, mumeo mimi namjua vizuri, yule yupo tayari kufanya lolote ili mradi afanikiwe. Kwa hiyo hata unavyoniambia kwa habari ya ndoto, oh, sijui unahisi ni Freemason atakuwa amekutoa kafara tumbo lako la uzazi, usihisi. Pigia mstari kabisa dada yangu, hakuna ni Freemason, na hata uende wapi hauwezi kuzaa Chioma. Fanya jambo. Chioma ametoka pale kajazwa maneno. Kesho yake akaenda kwa pasta bila kumtaarifu mumewe kuwa anaenda kwa pasta. Kafika huko kaombewa, pasta akamwambia una vita kubwa sana ya kiroho, naona wingu la giza likimfunika mumeo na watoto wakilia katika nyumba yenu. Unahitaji maombi ya kufunguliwa, maombi ya ukombozi ambayo tutayafanya siku 7 mfululizo yakiambatana na mfungo pia. Amerudi nyumbani Chioma amenuna, hakutaka hata kuguswa siku hiyo. Mumewe akawa na upilu wake, kila akimpapasa Chioma anamzuia. Mwisho naye akasusa, haya baki nayo basi. Si unaona mali sana hiyo, baki nayo. Yaani sikupi mpaka ukubali twende kwa pasta ukaombewe, ndio nitaanza kukupa unyumba humu ndani. Wewe kama unaninyima ninyime fresh. E bana, wakalala kweli mzee, no kuchikwichi. Sasa usingizini anapata ndoto tena Chioma, lakini leo inakuja kitofauti. Leo akafanikiwa kuiona sura ya yule mtu anaibaga watoto ambaye anakujaga amevaa maski na minguo mieusi, na kumbe ni mume wake bwana, ni Hakuna. Alishtuka kwa makelele Chioma, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwamba akashtushwa na yale makelele, anashangaa mkewe anamuogopa, akakimbia chumba kabisa, akaenda kulala chumba cha wageni Chioma. Kumekucha akamvaa mumewe. Unawezaje mume wangu, unawezaje kuwa mnyama kiasi hiki? Kweli unakula watoto wangu Hakuna? Ndiyo maana nikikwambiaga habari za ndoto unapuuzia tu, kumbe unajua unachokifanya. Pasta aliniambia hili. Kusikia habari za pasta, Hakuna akawa amemind sana, kwa sababu anajua mapasta wengi siku hizi ni mapasta wa mchongo, kazi yao ni kuvuruga ndoa za watu tu. Akajaribu kuongea na mkewe kumwelewesha, lakini alikuwa amechachamaa sana Chioma, ana shauti tu. Akamtia kibao, sijakuzuia wewe, sijakuzuia, nilikwambia sitaki habari za mapasta ndani kwangu, sitaki uende kwa mapasta. Haya, unaona sasa, umeenda wamekupa ujeuri wa kunitukana mimi mumeo. Nakupa onyo Chioma, iwe mwanzo na mwisho. Osita, yani mume wangu hajawahi nipiga toka nimeanza naye mahusiano, lakini jana amenipiga, huwezi amini. Lakini nilikwambia Chioma, hakuna ashindwi, mimi ndo namjua, hata mama yake mzazi anaweza kumtoa kafara. Akajazwa maneno ya chuki akamvuruga kabisa Chioma. Kafika nyumbani basi kavimba bichwa mwenyewe, akafungasha nguo zake akaondoka Chioma. Mwamba akamuacha tu, maana ambiliki sasa hivi Chioma. Akakimbilia kwa rafiki yake Chioma, akaishi pale kama siku mbili tatu hivi kwa Lita, na baadaye tunamuona akaenda kwa pasta. Pasta, nimeondoka kwangu ila bado ninampenda mume wangu pasta, nampenda sana Hakuna.
Kama kuna namna tunaweza kumfanyia deliverance tukamkomboa kutoka huko gizani aliko bila mimi kumleta hapa, emu pasta nisaidie. Pasta akawa amemwambia cha kufanya ni kwenda kufanyia maombi nyumbani. Basi pasta akakusanya vijana wake wale wa maombi, wale konki wale, wakaenda mpaka katika jumba la bwana Akuna. Akuna hakuwepo, alikuwa ameenda kijijini mara moja nyumbani kwao. Sasa anarudi anakuta maombi yanaendelea bwana. Akamuita mlinzi akamuuliza nini kinaendelea ndani kwangu? Oga, ni madam yupo anaomba na mchungaji huko ndani. E bana, kusikia habari za maombi na mchungaji ikamvuluga Akuna. Amefika ndani akamfulumusha kila mtu, si mchungaji si vijana wake, wote wakapoteana. Naomba talaka yangu. Akaanza kudai taraka Chioma, akaondoka na kwa mumewe akaenda kuishi na rafiki yake Rita. Basi maneno yakasambaa sana kuwa Chioma kaachana na mumewe, kisa mumewe ni Freemason. Maneno yakavuma sana, sio mjini sio kijijini. Sasa yule Lolo bebi wake na Osita akawa amehisi kuna jambo haliko sawa kwa mpenzi wake, ni kama ana mpango fulani hivi wa siri wa kumtumia Chioma kujinufaisha yeye katika jambo fulani, lakini akawa haja connect dot vizuri. Kwa hiyo ikabidi aanze kufanya uchunguzi taratibu kwa siri bila mchumba wake kujua. Upande wa pili tunamuona Akuna katika chumba fulani hivi kimekaa kama kilinge fulani hivi. E bana, kumbe ni kweli ana chumba chake cha siri katika jumba hilo, na humo huwa anafanya ibada zake za kuitukuza miungu ya mababu zake, na hiyo ndiyo imani yake, anaamini katika miungu. Akuna, mababu wa mababu zangu, nisaidieni kijana wenu, nachafuliwa mimi, napakaziwa mambo mengine hata siyajui. Sijawahi kuwa Freemason mimi na siwezi kuwa. Mmenifundisha kuwa mwema katika jamii, kile nilichobarikiwa nisaidie na wenzangu pia. Basi kwangu hilo ndio limekuwa kosa. Naambiwa nakula watoto, eti nimemtoa kafara tumbo la uzazi mke wangu ili nitajirike. Nisaidieni mababu zangu kuweka mambo sawa, maadui zangu waaibike. Akawalilia sana pale mababu zake. Muda huo Chioma kila akijaribu kumove on na maisha yake anashindwa, aishi kumuwaza mumewe. Akatoka kwenda kwa pasta japo apate neno la faraja. Amefika kwa pasta, bwana bwana, hakuamini anachokiona mbele yake. Akamfumania pasta anakula kondoo wake ofisini do na ana mke wake pasta, mama mchungaji. Alichoka Chioma, ikabidi atoke pale aende kumsimulia kazini yake alichokutana nacho kwa pasta. Amefika kwa kazini yake nako anamkuta kazini yake anapanga njama na watu katika simu za kumuua Akuna, kwa lengo baadaye Chioma akirithi mali, Osita amtapeli Chioma mali abaki nazo yeye, na kama itakuwa ngumu kumtapeli basi atamuua pia Chioma. Akasikia yote Chioma. Mara polisi wanaingia wameongozana na Lolo bebi wake Osita. Osita anakamatwa na polisi wanaondoka naye. Lolo ndio kumfungukia Chioma kuwa nilianza kumspy Osita, maana niligundua ana mipango mingi sana ambayo sielewi elewi. Ikabidi ni haki simu yake bila yeye kujua. Kwa hiyo kila alichokuwa anakifanya nikawa mimi nina taarifa nacho. Nikapata pia na ushahidi wa mambo yake ya nyuma kupitia simu yake hiyo hiyo. Kuna mauaji aliyafanya Abuja huko ya kina Danieli. Mimi nilishangaa mtu tu amekuja na nikurupua, tuondoke tuame, kuna watu wabaya wanatutafuta bila maelezo mazuri yaliyonyooka. Kumbe alikuwa ameua. Kwa hiyo muda wote huo naishi na jambazi tapeli bila kujua. Acha akafie jela mbwa huyo. Unawezaje kupanga njama ya kumuua shemeji yako na dada yako? E bana, mababu na mizimu aliyoiomba Akuna imeanza kujibu. Kule kijijini nako Amunike akapatwa sijui na nini mwenyewe, akaanza kukiri kila jambo ambalo alilifanya na marehemu Obioso. Akafunguka yote kwamba walikuwa nyuma ya utekaji, vifo na ubakaji ambao ulikuwa ukiendelea pale kijijini kwa lengo la kumchafulia jina Akuna ambaye walitaka kumuua ikashindikana. E bana, goma letu ndio linaelekea mwisho hivyo. Chioma akarudi kumwomba msamaha mumewe baada ya kujua ukweli kuwa mumewe ni mtu safi tu, sio Freemasoni wala nini, ila ana imani yake tu, anaamini katika mizimu. Wakarudiana wenyewe, wameishi. Baada ya muda fulani kweli Chioma akapata mimba, mambo yakawa bulbul bana. Mpaka hapa sina la ziada. Ni kijana wako Augusto Tabibu, nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi nikuombe sana usiache kusubscribe mtu wangu. Bye bye.